Ni kwamba majina yaliandikwa na majina tunayo, si ndio jamani? Kwa hiyo ninaomba serikali yetu, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, tunawashukuru kwa kutupa hili soko, si ndio jamani? Na kwa habari njema ni kwamba hili soko tutakuwa tunauza mpaka usiku. Taa tunazo za kutosha kama mnavyoona, tuna vyoo vya kutosha kama mnavyoona kule, tuna maji ya kutosha yako humo ndani. Na kwa taarifa njema ni kwamba tukitengeneza kibanda cha design moja namna hii, mkurugenzi wiki inayokuja anatuletea umeme kwenye vibanda hivi hapa. Na maana ni wewe tu kuweka taa yako na soketi yako kwenye matunda Paulo, kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini basi kuna wenzetu wanaouza nguo hapo, tulitenga ni eneo kwa ajili ya nguo. Kwa hiyo ninawaomba kibanda cha nguo kitapimwa mita zinazofanana, upana unaofanana, urefu unaofanana. Lengo letu ni kuweka njia bora, wafanyabiashara waweze kukaa katika maeneo yaliyo bora, pia kuweza kuweka njia zinazopitika vizuri. Tunataka kila mmoja afikiwe na mteja. Machinga oye! Machinga oye! Sasa basi, ninachokiomba, naomba utulivu, naomba tutulie. Kuna watu tayari wameweka meza zao kwenye maeneo, lakini mi nasema hivi, sisi tutaita majina, si ndio jamani? Hakuna cha kwamba nimewahi asubuhi, nimefanya nini. Wembe ni ule ule, tunaita majina kama tulivyozungumza, na hatutaki kugeuza misimamo ambayo tulikwisha kupatana. Kwa hiyo naomba, sio muda mrefu tutakuwa na jeshi la polisi watatusaidia. Kwa hiyo tukiita jina kama namba moja ni fulani, wewe umekaa namba ambayo sio ya kwako, unabandua kibanda chako, anaingia aliyeandikwa. Tunataka tufanye kazi kama serikali ilivyoelekeza, si ndio jamani? Kuna tatizo katika hili? Nasema kuna shida katika hili. Basi ninaomba ushirikiano ulio bora kuanzia sasa hivi. Kwenye samaki hapo, naomba watu wasogee, wasikae humo ndani, wasogee, majina aanze kuitwa, watu waanze kujipanga. Machinga oye!
Pale napo tulipokuwa maeneo hayakuwa rafiki sana, kwa sababu tulikuwa kwenye mpaka. Kwa hiyo nadhani walivyotuleta hapa itakuwa ni eneo letu halisi, kwa sababu hatutabuguziwa na mtu wa aina yoyote.
Wa kule na huku upo mkubwa tu ambao tumeuona sisi, na tunaipongeza serikali pamoja na mwenyekiti wetu kwa kutupigania alikotupigania. Kutoka kule, changamoto za kule zilikuwa ni nyingi tofauti na hapa. Changamoto za kule, kwanza moja, choo tulikuwa hatuna. Mbili, mvua ikija pale tulikuwa tuna matope yalikuwa ni mengi, naona. Lakini tulivyofika huku kuna ubora zaidi kwa sababu kuna vyoo. Tumeambiwa kwamba tutawekewa umeme utawaka na tutauza masaa yote 24. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaishukuru serikali kwa kutufanyia mambo kama haya.
Mimi naitwa Paulo Mwasakapwera, muuza matunda maarufu kutoka Iboya. Lakini tunashukuru kwa serikali yetu kwa sababu tulikaa sehemu ambayo sio rafiki. Serikali yetu kaamua tutafutieni ni mazingira. Kwa mazingira haya yamekuwa mazuri zaidi mbali na pale tulipotoka. Tumefurahi kutujali kwanza sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Alafu pia vile vile endelevu la kugawa maeneo linaendelea na kwa utaratibu mzuri ambaye tunamshukuru kwanza kiongozi wetu aliyetusimamia toka kututoa pale na kutuleta eneo kama hili. Ni amani inaendelea ndo mpaka tulipo hapa, japo bado hatujamaliza, lakini endelevu zote zinaendelea kugawa viwanja, kila mtu anapata haki yake sawa.
Wapo watu huwa wanalalamika wanapokuwa wanahamisha. Kwenu likoje hili?
Huo kidogo inakuwa ni utachi wa mtu, na mtu mpaka akakuelewa inatakiwa umueleweshe ili akuelewe. Kwa waelewa, kwa mfano kama mimi najua nilipokaa sio rafiki na biashara, ijapo tulikaa ni kwa makosa, sio rafiki na nini na biashara, lakini tulipopata ile eneo, kwa mimi nina furaha kwa kuwa najua eneo hatuwezi kunyanyasika tena. Kwa hiyo inatakiwa elimu kubwa kwa wale wasioelewa. Mwingiliano wa biashara hapa ni mpakani, na ndio maana kwa Mtanzania mzalendo kama mimi siwezi kwamba nikatoka hapa nikaenda kufanya biashara nchi jirani, kwa sababu wanangu wanasoma Tanzania, wanatibiwa Tanzania. Kwa mimi siwezi nikatoa mguu wangu kwenda kufungua wapi? Zambia. Na ndio maana tumewaelimisha watu wengi kwamba hivi jua unapokwenda kufungua pale, hivi unatoka wapi? Mtoto wako akiugua anaenda wapi? Na anasoma wapi? Unatembea barabara za nani? Kwa kuna wengine waliopewa elimu wamekubali, wasiopewa elimu tunaendelea kuwaelimisha, na nadhani na wale waliokuwepo pale watakuja kutokana na elimu tunazoendelea kuwaelimisha.